Ndo huyo mama. Huyo jamaa yuko na mtego baba.
Kashika babu.
Pigwa. Alichomekwa chomekwa. Kile choo baba. Umaji tumbo.
Weka ingavu nguni ndo atakoma koko.
Baba, baba, namwacha huyo aanze kucheka kidogo asirudi acheke.
Linga!
Ah mama.
Linga!
Niko huku. Mjipanga.
Hata mbona unaondoka bila kuniaga mwanangu?
Samee mama.
Si nimesha kwambia ukiwa unaondoka wewe unaniaga Lingo.
Nimesahau.
Usije ukarudia, umesikia? Hata wiki hatuna, ukipotea.
Ndio.
Tini mwanangu, kumbe upo huku.
Mama. Kama Martin.
Marahaba, ujambo?
Habari dada.
Salama za kwako?
Wewe ndo Mama Tini?
Mi ndo mama Tini na huyu ndo Tini mwenyewe.
Ah, nashukuru kukufahamu. Nilikuwa nimemfuata mtoto wangu.
Ah, toka juzi ila mwanao namuona anacheza mitaa hii.
Kifupi sisi ni wageni. Tumehamia kwenye hiyo nyumba.
Ah, ndo juzi niliona fuso linashusha vyombo, kumbe ni wewe.
Ndo mimi nashukuru kukufahamu.
Haya, karibu.
Asante. Wewe unakaa wapi?
Nakaa nyumba ile pale.
Ah. Wewe ni mwenyeji huku?
Mimi ni mwenyeji.
Aha.
Karibu sana.
Asante, nilikuwa tu nimemfuata huyu Lingo aende akale. Twende.
Haya, ngoja sie twende.
Haya, ila wewe unaniaga, umesikia? Umenielewa?
Shoga yangu, wewe ni zaidi ya ndugu sasa.
Mhm.
Labda nikupe tu historia yangu kidogo ya maisha. Miaka ya nyuma nilikuwa na mwanaume wangu. Akanipa ujauzito.
Mhm.
Baada ya hapo mimi kumwambia na ujauzito wako, akakataa na akaondoka akanitelekeza.
Mhm.
Basi nikawa sina budi kulea ule ujauzito mpaka pale nilipojifungua.
Mhm.
Ehe, shoga, na hapa penyewe unaponiona nakaa kwenye nyumba ile pale ni urithi wa marehemu babangu.
Mhm. Mhm.
Na hivi unavyoona huoni mwanaume wa kuingia wala kutoka. Sina mwanaume, alishanitelekeza muda sana.
Pole shoga yangu. Ndio hivyo.
Asante shoga yangu, shapoa.
Yaani sijui hata nianze kukwambia wapi ndugu yangu, maana umeshakuwa tayari kama ndugu yangu. Yaani mimi na wewe hata hatuna tofauti. Miaka 7 iliyopita nilikuwa na mume wangu, nilikuwa nimekaa nyumbani, nikaletewa taarifa ambayo mume wangu amepata ajali. Alipata ajali mbaya sana ambayo ilimpelekea kifo pale pale.
Ah, see. Pole sana, usilie.
Kipindi hicho Lingo alikuwa na miaka 6, lakini sasa hivi mwanangu ana miaka 7. Lakini namshukuru Mungu, ndugu wa mume wangu nilikuwa naishi nao vizuri kwa upendo kabisa. Waliweza kuninunulia nyumba ambayo unaiona hiyo ili niweze kumlea mwanangu Lingo, lakini ndio hivyo mipango ya Mungu, anasema kisicho riziki hakiliki. Mimi mwenyewe hapa sasa hivi ndio hivyo, sina mme kama wewe, hata hatuchekani. Kwa hiyo ndugu yangu, tusitupane. Mimi na wewe tumesha kuwa ndugu.
Sawa shoga yangu, na kuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega, sitakutupa shoga yangu.
Haya, nashukuru ndugu yangu.
Haya shoga yangu.
Odi.
Karibu.
Mama Tini.
Oh.
Wewe shoga yangu.
Oh, naambia shoga.
Nataka uniambie shoga yangu, mpaka sasa hivi umelala?
Hamna shoga yangu, wala nilikuwa hata sijalala.
Ah, niambie mmelalaje?
Hatu jambo shoga yangu, karibu.
Asante. Anaendeleaje huyo kijana?
Ah, jambo.
Shikamo.
Marahaba, jambo mwanangu.
Jambo.
Vipi huyo mtu umeshamwandaa?
Kama unavyojua vile shoga yangu, Tini ni mtu wa mausingizi.
Ah, basi mlete twende shogangu, muda ndo huo.
Haya sawa, ngoja nimuite. Tini.
Mama.
Njoo mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Ringo mambo.
Poa.
Kwa unavyolinga sasa na leo sijui umeamka una nini. Shuka twende mwanangu eti.
Haya shoga yangu.
Haya mama Tini, baadaye.
Haya shoga, karibu.
Haya baadaye, ngoja niwawaishe.
Haya. Na haya sawa. Haya. Oi, mama. Ah, tumbo langu mimi. Ah.
Vipi ndugu yangu?
Oi, naumwa shoga yangu.
Hii hali imekuanza saa ngapi?
Toka jana usiku.
Mama, baadaye utapona.
Asante mwanangu.
Inabidi twende hospitali. Hii sio hali ya kukaa nyumbani kweli mama Tini. Tini na Lingo mtabaki hapa, mmenielewa? Watu wakija umwambie mama ametoka, umesikia? Amka ndugu yangu twende hospitali. Hii hali sio nzuri. Amka. Ndio kajiandae. Twende hospitali.
Shoga yangu, mimi nimekuja kukushukuru kwa kipindi chote kile ulichoniuguza mpaka sasa hivi nimepata nafuu. Wewe sio rafiki tena kwangu, ni zaidi ya ndugu. Na kuahidi nitakupenda na wala sitakuacha.
Haina shida ndugu yangu, kwa vile umeisha pona, umepata nafuu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Maana tulichokuwa tunaomba ni uzima, na sasa hivi afya yako imerejea, tunamshukuru Mungu. Lingo, Tini, naomba mzidi kupendana wanangu, mmenisikia?
Ndio.
Mnaona mimi na mama yenu tunavyopendana, na nyie mpendane hivyo hivyo, mmesikia watoto wangu?
Ndio. Ndio.
Msije mkatengana, mmenisikia?
Ndio.
Aya, nendeni mkacheze sasa.
Bora.
Aise.
Bana Lingo, unajua mpaka sasa hivi tulivyoishi mimi na wewe kiujumla familia nzima,
Naam Martin. Na ni kweli kabisa.
mpaka sasa tuna haki ya kufurahia
Kweli kabisa.
huu ukaribu wetu, urafiki wetu. Unajua tangu watoto vile mpaka sasa hivi.
Hilo ni kweli ndugu yangu Martin. Labda nikwambie jambo moja kwenye maisha. Wahenga wanasema hata konyagi ni kali ila haijawahi kumfokea mtu. Mimi nafikiria vitu vingi sana. Maisha yetu yamekuwa yenye furaha mno. Japokuwa maisha yetu sisi ni ya chini mno, lakini tuna amani ya kutosha. Bwana, wapo matajiri mbali mbali kwenye dunia hii. Wana fedha za kutosha, wana mali za kutosha, lakini hawaifurahii amani yao.
Lakini sisi tuna maisha ya chini, tunaishi kwa amani. Kwa nini tusifurahi bwana? Kwa nini tusienjoy maisha?
Kweli kweli. Huku hakuna baga, hatuna magari.
Ni kweli.
Ushaona bwana, hatuna majumba mazuri.
Naam.
Lakini tunafurahia kile ambacho tunakipata.
Sawa sawa.
Imeshafikia wakati mama zetu wametulea mpaka hapa tulipofikia.
Ni kweli kabisa.
Wametulea katika kipindi kigumu sana. Tumeishi katika mazingira magumu sana.
Sawa sawa.
Bila kuwa na wazazi wa upande wa pili. Wote wamoja, yani imekuwa kama changamoto hivi, tumesoma mpaka hapa tulipofikia. Kiukweli wale wazee wetu sasa hivi watutegemee tu sisi.
Ni kweli kabisa. Hilo halina shida kabisa. Tupo pamoja sana kwa sababu Martin asikwambie mtu.
Ndio.
Siku zote hata viazi vya chipsi vile vinaitwa viazi Ulaya, lakini binadamu anakula tu bila kutoa passport. Kwa hiyo ni jambo la kawaida wa Tanzania.
Wa Tanzania
Kwa hiyo jambo la msingi mimi nasema neno moja la Kiingereza wanaolizungumza wenyewe wazungu ni neno kubwa sana. Wanasema together you can.
we can.
Yes.
You are good in English, man.
Yes, your friends Rangers Ufaransa pale. Nagusagusa kidogo.
Kama bendi tu.
Nagusagusa.
Wanangu, nimefurahi sana kuwaona mko pamoja. Kwa kweli mimi na mwenzangu hapa tumeamua kwamba tuwaite vijana wetu tuzungumze. Ni kawaida ya wazazi kwamba yani ni muhimu kwa kila mwezi au wiki tuitane tuzungumze kuhusu maisha yetu. Watoto wetu sasa hivi wameshakuwa wakubwa. Wewe na Tini White, Lingo na Tini White. Asikwambie mtu. Dunia, raha ya dunia ni watoto.
Unamaanisha nini mama?
Naam.
Ni kweli mwanangu Lingo, hili swala ni la muhimu sana. Umeshakuwa na rafiki yako hapo mwanangu Tini White, mtoto wa rafiki yangu. Umeshakuwa vijana wakubwa. Nahitaji mjukuu mwanangu Lingo. Umri umeshaenda, nahitaji kuitwa bibi.
Labda mimi nizungumze jambo moja. Tambwa ni koko lakini hajawahi kufungua bichi yake. Kwa hiyo labda nikizungumzia jambo hili labda pengine niwatoe shaka hapa. Hata sisi wakati mwingine tukikaa na rafiki yangu hapa huwa tunajadili swala kama hilo. Labda rafiki yangu unasema nini hapa?
Mimi naona ni jambo zuri ambalo umetuletea wazazi wetu, kwa sababu sasa hivi mnastahili pia mpate wasaidizi. Na wasaidizi ni kina nani sasa? Ni hao ambao tutawaoa sisi. Lakini wasaa unapofikia na nyinyi kina mama zetu mmekaa mmeongea mpaka mmeridhia sisi kuwa na wake kipindi hiki. Basi sawa, tuseme tu kwa neno la Kiingereza, dog is out now.
Yes.
Kwa kweli na mimi pia nafurahi, unajua ukishakuwa mkubwa ni lazima uwe na familia yako.
Na
Hapa tulipo ningekuwa anapita hapa, Ana anapita hapa, Stella anapita hapa, Amina anapita hapa. Ndio nakwambia hivi. Nakupenda. Yaani akiongweni ukienda simu yote najua yani sina tamani, natamani yani muda wote tuwe pamoja.
Basi haki ya Mungu na mimi nakupenda sana. Walahi lazimu.
Yaani siku nikuja kukupima na mtu.
Hamna, haitoweza kutokea. Kweli kabisa kama nilivyosema kwa nakupenda sana sana sana. Nakupenda mno. Ama hakika maneno haya nayazungumza yanatoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Nakupenda sana. Sina mwingine ninayemuona katika dunia hii zaidi yako. I love you, I love you very much. I love you forever.
Asante kwa hilo. Nikwambie kitu. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Huwezi amini. Yaani hata maji ya kunywa nikiyashika ndani ya glass si mchezo na kuwaza.
Aka? Kweli.
Kweli nakwambia.
Give me kiss.
Mama. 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 Una mawazo gani?
Hamna. Sina.
Mama. Unajua mimi mwanao na mamangu wewe nakujua. Unapokuwa na jambo lolote tofauti lazima nilione. Mamangu nishakuzoea wewe, sio wa hivi. Nimeita pale zaidi ya mara mbili, mama mama usikii. Una kitu gani ambacho unakiwaza? Kwa nini unakuwa hivi? Eh? Mimi ndo mwana wa pekee. Mimi ndo first born, mimi ndo last born, ndo chaudele wako na ndo msili wako. Sasa kama naona kuna kitu tofauti au kuna mtu ambaye anakukwaza, kwa nini usiniambie? Kwa nini usinishirikishe? Upo katika hali kama hiyo. Haya, usiponiambia mimi nimetoka na hasira zangu huko njiani kwa sababu mamangu haupo sawa. Mtu amenizingua, nimemlapua kofi, nimemfunua, nimemtia mashuti. Unakuja hapo unaletewa kesi ya uhaini. Eh? Inakuwaje unafikiri? Mimi ndo first born wako. Amu your daughter lonely. Kwa nini unanifanyia hivi mamangu? Kuna jambo gani?
Mwanangu, mimi sina kitu chochote ambacho kinanisumbua. Mimi ningekwambia. Ila binadamu yoyote hakosi mawazo, ni lazima. Lakini sio yale ambayo unafikiria wewe. Hapana. Wala usio na wasiwasi.
Hamna bwana.
Kweli niko vizuri.
Mamangu wewe uko sawa bwana. Kwa nini usiniambie? Kuna kitu gani? Mimi ndo shupavu wako. Siwezi kukubali mamangu uwepo katika hali kama hiyo. Eh? Uzuri mwenyewe niko home alone. Eh? I'm still alone Lambo, man. Man one army, peke yangu. Na unanijua mwanao nilivyo. Mtu akizingua dakika moja chembe kidevu. Niambie tatizo nini?
Nisikilize mwanangu. Mimi sina chochote kile. Ningekwambia, kwa nini nisikwambie? Najua wewe ni mwanangu pekee ambaye naweza kukwambia chochote kile ambacho kinanisibu mimi. Lakini mimi siko hivyo unavyofikiria wewe. Mimi niko vizuri.
Ah.
Kweli nakwambia.
Ah, naona mtu na mama yake wametulia.
Lingo.
Niambie ndugu yangu.
Safi vipi bwana?
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Naona mpo wenyewe.
Tupo hapa bwana. Si unajua tena mtoto kwa mama hakui.
Sawa sawa. Mama. Ah, ndo kawaida hiyo. Mimi na haraka haraka kidogo nataka nimchukue ndugu yangu hapa. Si unajua siku zote wahenga wanakwambia hata Kariakoo pale kuna Kongo lakini akaifa lipupa pale. Kwa hiyo nataka nimchukue kidogo hapa, kuna sehemu tunaenda mara moja.
Tunaenda kunywa mbele huko.
Hey, come on.
Baadaye kuja uniambie.
Baadaye mama kidogo.
Agnes, rafiki yangu, nimekuita hapa Agnes, nahitaji uniambie nini kinachokusumbua ndani ya moyo wako, maana huna furaha, huna amani, kwa sababu nakujua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Maana ukiwa na amani mimi najua, ukiwa na furaha najua kwamba leo Agnes ana furaha. Lakini leo hii huna amani, huna furaha, umepoteza amani yako, furaha yako imepotea. Una matatizo gani?
Magdalena, uko sahihi kabisa. Kwa kweli sina amani ndani ya nafsi yangu. Kama ulivyosema kwamba mimi nina rafiki kwa muda mrefu. Unajua kabisa kwamba mimi na matatizo gani, unajua kama ninaumwa, unajua kila kitu. Lakini najua Magdalena unayo nafasi ya kunisaidia chochote kile katika maisha yangu. Hilo mimi nalijua. Lakini kwa hili hapana. Sitokwambia chochote kwa sasa hivi. Muda wake bado. Lakini ukifika Magdalena, mimi nitakwambia. Ninaungua ndani ya nafsi yangu, naumia. Kuna kitu kizito.
Agnes, mimi ni rafiki yako wa muda mrefu. Nastahili uniambie nini kinachokusumbua. Japo nikupe hata mawazo, nikusaidie.
Najua hilo Magdalena. Lakini kwa hili sitokwambia chochote. Nishakwambia kwamba muda bado. Ukifika nitakwambia. Naomba niondoke.
Halo.
Hello.
Mama, shikamo.
Habari yako?
Salama mama yangu.
Samahani Lingo.
Mama.
Nakuomba uje nyumbani mara moja, nina shida na wewe babangu.
Du. Yaani sasa hivi mama yangu mimi ndo nimetoka nyumbani, kuna sehemu mimi naelekea mara moja mama.
Please, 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 nakuomba tafadhali. Nina shida na wewe. Njoo basi Lingo, nakuomba.
Mama ni kwa kweli yani da mama bwana yani. Sasa mimi ndo nimetoka yani ndo kuna sehemu nawahi yani da.
Usijali, usijali, nakuomba basi uje mara moja nyumbani.
Ah bwana mama bwana haina jinsi bwana kwa sababu hata majani yenyewe nayo ni nyasi yale lakini sio producer. Niko naenda kwa Rozi sasa hivi kupata mambo yangu tena mtu anarudisha nyuma tena. Mambo mengine mama mengine bwana. Mama. Mama. Mama Tini. Mama Tini. Mama.
Ah, karibu.
Asante mama.
Karibu baba, karibu ingia.
Sawa ila na haraka haraka kidogo mama. Na haraka kidogo mamangu. Mama.
Karibu ingia.
Mama bwana mimi na haraka.
Karibu ingia ndani.
Mama.
Lingo, asante sana kwa penzi lako tamu.
Lakini mama ni
Mama nini? Yaani kuanzia sasa hivi wewe ni bwana wangu, wewe ni mpenzi wangu na sikuachi ng'o.
sawa, ila niache mimi niende basi.
Sawa, twende nikutoe.
Ndugu yangu Martin, mimi naomba ndugu yangu nikuombe radhi kwa haya yote ambayo yametokea, na mimi si dhamira yangu kuyafanya haya yote, ila mama yako alinilazimisha sana.
Kuna kitu chochote ambacho utaniambia nitakuelewa mama. Wewe unatembea na mama yangu mimi. Hujui kama umenizalilisha sana. Unashindwa kutambua urafiki wetu mimi na wewe. Ha? Una unyama kiasi gani? Uko kutembea na mama. Wewe ni mdudu ambaye huna akili. Wewe mdudu nakuuliza. Huna akili, unashindwa kutambua kwamba wewe ni bibi mkubwa. Urafiki wetu upoje? Mpaka unakuja urafiki wetu kufanya kitu cha ajabu ambacho hakisomeki katika ramani ya dunia. Mwanangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Katika hili ambalo umelifanya, mimi na wewe umetengeneza uadui mkubwa. Uadui mkubwa kinoma yani. Sio marafiki tena. Ulichokifanya ni unyama. Nyama. Ukiniona mwanangu kaa mbali. Mimi na wewe ni maadui.
Martin.
Sasa!
Baba, mimi nani?
Sitaki kusikia kitu chochote. Una kitu ambacho utaniambia kitakuwa kina mashiko kwenye moyo wangu mimi. Wewe mama gani? Eh? Vitu gani unavyovifanya hivi mama wewe? Hujaona wanaume kutembea nao unakwenda kutembea na Lingo. Lingo hujui kama mimi ni rafiki yangu. Tena sio rafiki yangu. Lingo mimi ni zaidi ya ndugu. Eh? Wewe na mama yake Lingo mmeishi katika mazingira gani mpaka sasa hivi? Alafu unakuja kufanya vitu vya ajabu ambavyo havina picha nzuri yoyote katika dunia. Wewe kutembea na Lingo. Kuna nani yule Mpemba anakufuatilia. Kwa nini usingekubalia hata yule basi akawa kwa kiume afadhali? Mimi sina mamlaka kukuingilia katika maamuzi yako ya mahusiano bana. Lakini sio Lingo. Haya twende sasa. Mama yake Lingo amekuja amejua. Wewe unatembea na mwanae. Unafikiri itakuwaje hapa mtaani? Amejua sasa, hapo ndio shoga yako rafiki yako hivi tangu zamani. Amejua wewe atakuchukulia katika picha gani na kuuliza? Kwa nini unapenda kitu kae katika vichwa vya watu? Watu sasa wajue tu front page kila mtu anatuzungumzia sisi. Wewe utakuwa mama design gani? Kwa nini unashindwa kutunza heshima yako? Sasa nakwambia wewe. Yule mtoto mdogo tu Lingo, hebu Lingo si kama mimi na Lingo si sawa. Kwa nini unaenda kutembea naye? Wewe mama gani wewe mama unaenda kutembea na mtoto wa watu wewe? Unaniumiza sana wewe baba. Niache! Mama gani mama?
Za kushinda mama.
Salama baba. Vipi za huko utokako?
Salama tu mama. Mimi niko ndani.
Asubiri kwanza. Lingo mwanangu, mbona hauko sawa?
Niko sawa mama.
Hapana, hauko sawa.
Mimi nadhani mama ni hali ya kawaida kwa sababu siku zote hata kisima chenyewe huwa maji yanapungua, wakati mwingine maji yanajaa. Basi ni mfumo tu wa binadamu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha niko sawa mama.
Hapana. Yaani katika hali ninayokuzoea nayo hauko sawa. Sio kawaida yako. Nimekuzoea katika hali ya furaha. Sasa leo inakuwaje unakuja huko hivyo? Eh?
Mama, mimi niko sawa kabisa. Wahenga siku zote na utu uzima wangu wanasema kuwa ficha malazi basi kifo muumbua. Nami sitaki kifo kiniumbue. Niko time hii mama kukuambia ukweli kabisa. Niko sawa.
Mwanangu Lingo, kuna kitu unanificha. Hebu niweke wazi. Hebu niweke wazi.
Kweli mama. Niko sawa.
Hauko sawa.
Kweli mama.
Sasa kama umeshindwa kuniambia mimi mama yako, tuna rafiki yako Tin White.
Ndiyo mama.
Sasa kamwambie shida yako, kitu ambacho kimekukera. Wale ni washauri wako au mama yake, umweleze yule mama yake ni ndugu yangu kama mshauri wangu. Atakuja atanieleza nini kinachokukera mwanangu, sawa?
Kaifa hal mama. Mwili wa binadamu sometimes unakuwa unachoka. Kwa hiyo time hii mama anahitaji kupumzika nao.
Haya, kapumzika. Simu yako imenishtua mwanangu. Kwani leo umeniitia huku?
Mamangu, mimi nimekuita hapa. Kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya familia hizi mbili. Na hili linalotokea, ule upendo, undugu, ujamaa tuliokuwa nao utavutika. Yaani naiona kabisa vita kuu ya dunia inayofuata itatokea kati yetu.
Najua umenikumbusha kitu. Wala hata ninavyokuangalia huko sawa. Lingo nikijaribu kuongea naye kumhoji hayuko sawa. Vile vile hata mama yako nikijaribu kuongea naye hayuko sawa. Kuna Kuna nini?
Unajua wewe ni kama mama yangu. Na kiukweli mimi kuna kitu kinaendelea. Najaribu kukaa nacho moyoni lakini inashindikana. Nikikaa kimya sidhani kama nitakuwa natibu kidonda kilichopo. Wewe ni mkubwa na unatuzunguka. Nikaona bora nikuite ili niweze kukuambia hili jambo. Hivyo unavyoniona moyo wangu unakuuma kama kuna mtu anaunyongolota, anaukunja kunja, anauvuta au kuna mikuki inapigwa. Sielewi, yani kama unakatwa katwa hivi. Na maumivu sana mamangu.
Unamaanisha nini?
Mwanao Lingo anatembea na mamangu.
Unasemaje?
Mwanao Lingo anatembea na mamangu. Mimi nimeona hivi kwa macho yangu. Na nimejaribu kuzungumza nao watu wawili lakini naona hili swala linatuletea maafa.
Lingo huyu huyu mwanangu au Lingo mtu mwingine?
Mwanao Lingo kabisa na ufupi wake vile vile. Mimi nimemuona na mamangu wanatoka ndani. Mama amevaa kabisa nusu mlingoti. Na bwana Lingo naye ndo anajifutafuta. Anaonekana katoka kwenye.
Mama, kwa nini uliamua kuwafanya haya yote? Kwa nini mama ulifanya kitu kama hiki ambacho hakistahili katika jamii yetu? Kwa nini mama umenionea na umenifanyia kitu kibaya mimi? Umeniweka katika wakati mgumu sasa hivi. Na wakati mgumu huu umesababisha mimi na rafiki yangu Martini, hatuelewani kabisa. Wakati mimi nilizoea kuongea na rafiki yangu, tulizoea kutembea kwa pamoja, kukaa, kubadilishana mawazo, lakini hakuna tena mama yangu. Kwa nini umeyafanya haya yote? Kwa nini umenikosea mimi mama? Kwa nini mama wewe? Umekosea sana mama bwana, umekosea sana bwana. Usingefanya hivyo, ustahili kufanya hivyo bwana.
Nisikilize. Nisikilize. Lingo, nakuomba tulizana. Haya ni mapenzi.
Aka.
Mapenzi yapo. Mapenzi 95% ya maisha yako wewe ni mapenzi. Mapenzi yapo mahala popote pale, penzi linastawi. Ina maana vijana wote sijawaona hapa, pote sijawaona. Nimekuona wewe, nakupenda na nitazidi kukupenda. Hao wanaongea, achana nao waongee, kwa sababu penzi yetu mimi na wewe jipya, lakini itakapostawi watu wote watatulia. Haki ya Mungu, nakupenda, yani akili yangu yote, akili yangu yote iko kwako. Yaani zile unavyoniona na kuwaza mpenzi wangu.
Mama, mama bwana.
Usihofu, usijali, I love you. Nakupenda wewe peke yako. Wallahi sijaona mimi katika maisha yangu, katika dunia mimi sijaona. Sawa. Basi tulia. Tulia. Watazoea. Afu usiniite mama. Niite mpenzi wako. Naam. Niite baby. Sawa. Usijali.
Mambo vipi ndugu yangu? Mambo. Mambo.
Sina haja na salamu yako.
Ndugu yangu Martin, naomba nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena. Niko hapa ndugu yangu kwa kukuomba radhi. Yote yaliyotokea ndugu yangu, naomba unisamehe. Naomba urafiki wetu urudi kama zamani. Unajua maisha yetu mimi na wewe yanategemeana. Wewe unanitegemea mimi, halikadhalika na mimi nakutegemea wewe. Naomba tushikamane kama zamani, tufanye mambo yetu, shughuli zetu zile, ajira zetu ndogo ndogo. Tusameheane ndugu yangu, nisamehe sana.
Hebu niambie rafiki yangu, nifanye nini ndugu yangu kwenye hii dunia ili ujue kweli ndugu yako naomba msamaha wa dhati na sijakusudia kufanya hayo yote niliyoyafanya. Nifanye nini ndugu yangu Martin ujue kama kweli mimi na uchungu na dhamira kweli ya kutaka kumsamaha kutoka kwako. Naomba unisamehe ndugu yangu. Samehe sana babangu. Martin.
Wewe ni mjinga sana.
Eh?
Huwezi kufanya kitu chochote kufuta maumivu niliyokuwa nayo katika moyo. Huwezi ukafanya jambo lolote ukafuta jeraha nililokuwa nalo. Huwezi ukafanya kitu chochote kile ukaweza kufuta matusi ulionitukana. Wewe si kidume.
Hapana.
Wewe si kidume.
Hamna rafiki yangu.
Tukutane uwanja wa vita.
Aka. Usiseme hivyo Martin. Martin. Martin.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Ah, habari za hapa?
Safi, mambo vipi?
Safi.
Niambie.
Mimi si jambo dada.
Karibu.
Asante. Mama Tini, wewe na Ringo nimeshajua nini kinachoendelea.
Oh, kumbe unajua kinachoendelea. Safi. Nashukuru sana kwa sababu unajua hilo.
Kumbuka mimi na wewe tumekuwa bado tukiwa wasichana. Tunapendana, tunaheshimiana. Eh? Leo Ringo na Tini White ni kama mtu na mdogo wake. Inakuwa kuwaje? Unakuja kuchukua mtoto wangu kumuingiza ndani ya kitanda chako, eti mume wako. Eh? Inakuingia akilini kweli?
Hey, samahani wewe mama. Lingo ni mwanao wewe na sio mwanangu mimi. Sina ndugu na wewe. Lingo mimi ni halali yangu. Na kila kitu ni Lingo kwangu mimi. Nampenda kama maji ya kunywa. Kushangaa unakuja na yako unalalamika nini? Lingo ni mwanangu ambaye nampenda mimi. Ni chaguo langu katika maisha yangu. Sasa nakushangaa unakuja unabwatuka hapo unabwatuka nini? Wewe vipi wewe mama umerogwa nini?
Inatoka akilini mwako? Unayoyaongea inatoka mdomoni mwako kweli kabisa? Kumbuka Ringo ni mwanao. Yule sio mtoto wa kulala naye wewe. Eh? Yaani usura yako uliificha wapi? Mbona kuna mtoto mdogo kupanda wewe kifuani, uone hata aibu?
Magdalena, Magdalena unashangaza sana. Nikwambie kitu. Magdalena, nikwambie kitu. Lingo nampenda kama anavyopenda maji ya kunywa. Halafu sasa niko radhi kufanya lolote hata kama nikuua. Nisimkose Lingo.
Ya Rabbi. Eh?
Na hivyo nakwambia haki ya Mungu, Magdalena, tena usinikorofishe kuhusu Lingo. Lingo nampenda. Wewe ushazaa tayari. Jua lako, mvua yako, niachie Lingo wangu.
Agnes, unamaanisha?
Ndio jina langu. Ndio, namaanisha.
Sawa.
Kumbe mmeshajua eh? Iko siku mtazoea.
Mama Tini, niwaiteni hapa kwa ajili ya hili swala ambalo wewe ulifanya na Ringo, kwa sababu nimejaribu kuongea na wewe lakini imeshindikana. Tini mwanangu, najua unaumia sana kumuona Ringo rafiki yako anatoka na mama yako. Pia vile vile na mimi nazidi kuumia sana, sababu nimejaribu kuongea na mama yako. Mama yako amejaa yani kiburi, yani anaongea akimaanisha kwamba yeye kwake yeye anaona ni jambo la heri, yani yeye anajiona yupo sawa. Maana sikutaka hili jambo lifikie hapa, nataka tukae, kwa sababu mara kwanza tulikaa naye tukaongea tutatue hili jambo. Mama yako nimekaa naye kwa muda mrefu sana, tulikuwa marafiki zaidi ya ndugu, Rafiki yani ilikuwa kama ndugu, lakini amenikosea sana. Sitaki kuongea sana. Muda umefika kugawana maumivu.
Mama, ng'ombe ana maziwa lakini watu hawajawahi kuvua sato. Unavyoongea hivyo mama yangu unamaanisha nini?
Nataka kujua jibu.
Ndiyo mama, anahitaji.
Lingo. Hani? Wow.
Mambo.
Safi, mambo vipi?
Safi mzima.
Nzima vipi? Mama yupo?
Sina uhakika kwa sababu niligo the way round the way ndo nimerudi hapa. Kwa hiyo sasa sina uhakika kama yupo, lakini naona kulikuwa kuna ukimya.
Ah, halafu naona kimya sana. Vipi maana kile kikao cha mwisho kilinitisha unajua?
Yale maneno?
Yale maneno ndio naona sasa hivi kimya. Vipi bwana?
Maneno bwana mama yasikutishe kwa sababu maneno sio simba wala sio kinyago, hayawezi kukuzuru wewe.
Umeona eh?
Tu enjoy tu.
Nakupenda.
Oh. Naona yupo kumbe.
Kumbe kuna ugeni.
Mkwewa alikuja.
Karibu sana.
Sawa.
Mume wangu. Mume wangu.
Kumbe kuna majirani. Sasa hizi
Sawa.
tukaoge mke wangu joto. So, oya. Mimi ukimya wako unisaidie kitu chochote. Kama una la kuzungumza mimi niondoke zangu hapa.
Ndugu yangu, ama hakika siku zote anakaa kimya, huwa anafikiria mengi sana kwenye kichwa chake. Ndugu yangu, nimekuita hapa tuuvunje huu ujinga tunaofanya. Kwa nini tufanye ujinga? Kama upumbavu, ndugu yangu, tayari ushafanya upumbavu na mimi nishafanya upumbavu. Sasa kuna haja gani ya kuuendeleza huu upumbavu? Tunafanya unyama ambao umepitiliza. Hebu tafakul kwenye kichwa chako. Hivi jamii inayotuzunguka sisi wanatufikiriaje? Kwa mfano, wale ni mama zetu, wabaki kwa mama zetu. Kwa nini tunafanya hivi? Lakini nisikilize Martin, mimi nakuomba, wewe ni rafiki yangu, ni zaidi ya ndugu yangu, ni kaka yangu pia, kwa sababu umenizidi umri. Sio tumeelewana ndugu yangu Martin? Martin, tafadhali, hebu naomba uzungumze kitu kwa ajili yangu. Tafadhali, tafadhali ndugu yangu, zungumza kitu.
Unajua siku zote anayeanza ndo anakuwa yupo sawa, lakini anayemaliza ndo mkosaji. Mimi siko tayari kuvunja mahusiano yangu mapya niliyoyaanzisha kwa sababu najiona mwenye faraja sasa. Nimerudisha nyuklia. Yaani hicho anachotaka nikifute hakiwezekani.
Unamaanisha nini na kwa nini haiwezekani?
Nimekwambia haiwezekani.
Aka?
Wow. Nice moment.
Oho, Magdalena.
Agnes.
Niambie.
Mambo.
Uko poa?
Uko poa. Habari za nyumbani?
Ah, nzuri tu.
Wapi?
Ah, si unajua tena kina mama ana maendeleo. Naenda kwenye vikoba.
Na vikoba. Ndugu yangu, Unajua nina dukuduku moyoni, Agnes.
Magdalena, dukuduku gani tena?
Usijali rafiki yangu.
Kuwa muwazi bwana Magdalena, nini wewe? Ehe, tatizo nini?
Ndugu yangu.
Ehe.
Unajua kipindi kile umetembea na Ringo, ilibidi nilipe kisasi kutembea na Tini.
Ehe.
Nimejua kuwa mapenzi hayajaribiwi. Yaani kila kunapokucha nampenda Tini, yaani nazidi kumpenda Tini.
Magdalena, Magdalena.
Agnes, nampenda shoga yangu.
Nilikwambia lakini mimi Magdalena kwamba mapenzi hayajaribiwi hata siku hii moja. Na kushangaa mimi kipindi kile natembea na Ringo, unakuja juu, unaongea, unatukana. Wapi ndugu yangu sasa hivi uko wapi?
Yaani nikimuona Tini nasikia raha, yaani nasikia raha kila ninavyomuona Tini.
Hey. Mimi bwana nilivyoona wewe kwamba unatembea na Tin White, mwanangu mimi nilishukuru sana, mimi nifurahi, nimefurahi sana kwa sababu najua namlea vizuri jinsi ninavyokufahamu wewe.
Haswa. Ninamlea kweli kijana, namlea.
Hongera.
Nimemwambia atulie nimlee. Eh? Nampenda.
Hongera sana.
Nikienda kazini namwaza Tini tu.
Sasa mimi nina kauli mbiu hii moja. Nasema kwamba kamwe sitomwacha Ringo.
Sitamwacha Tini shoga yangu.
Hey, kwa pamoja tunasema mtu hapa.
Atoki mtu hapa.
Naenda hivi.
Naenda kumuona Mama Lucy.
Okay, haya.
Baadaye.
Jamani ndugu zangu, dharura hii ni ya muda tu kidogo. Nafikiri tutazungumza machache yale yanayostahili na tutaelewana. Na ni kikao cha heri kama vilivyo vikao vingine ambavyo huwaga tunakaaga. Sio kwa marumbano. Tupo hapa kwa ajili ya kuwekana sawa kidogo. Ndugu yangu Ringo, mdogo wangu, rafiki yangu, nimewaita hapa, najua uko na mpenzi wako na mimi pia nipo na mpenzi wangu, lakini ningependa kuliweka wazi jambo moja. Mpenzi wangu nampenda sana na sijaona mwanamke mwingine yoyote ambaye ananifaa katika maisha yangu kama mpenzi wangu hapo. Kweli kabisa nakwambia Ringo, ndugu yangu, mama yako ni hodari sana, hodari sana. Hata nyimbo hizo nakwambia wenyewe, Mama Ringo hodari, hodari wa mapenzi, hodari Mama Ringo,
Mama Tini odali.
hodari wa mapenzi. Kwa hiyo tukae kikao kilicho salama ili tuweze kuelewana.
Labda mimi niseme kitu kimoja pia. Mimi nishukuru kwa hili kwa sababu siku zote hata dokta ni cheni ingawa avaliwi shingoni. Kimsingi kabisa mimi naweza nikachukua fursa hii kukabidhiwa na nchi kusema ya kwamba upande wetu sisi huku, hata mimi ninampenda sana sana mpenzi wangu na sitarajii kwenye maisha yangu kumwacha mke wangu. Nampenda mno sana mpenzi wangu. Give me your kiss yo. Nashukuru kwa kulipokea busu langu, na kama unataka kukata roho, nashukuru sana.
Sasa maisha
Na ndio.
uzuri, na mimi mpenzi wangu nafikiri sitegemei kumwacha kwa namna moja au nyingine. Nitaendelea kumheshimu, nitaendelea kumkea kwa kila jambo, kwa sababu tayari yeye ni ubavu wangu. Nimelichokonoa mbavu kokorokocho, nikatoa bonge la mbavu ili hapa ndo nipo naye hapa. Naona nikupigie romance, sema ndo hivyo tu, maadili yetu ya Kiafrika. Nywele nywele mtoto. Wala bwana. Lakini dhumuni la kikao hiki ni kutaka kuwaweka wazi kidogo. Unajua ni kwamba mwanaume anapokuwa na mpenzi na mke, ina maana tayari anakuwa na majukumu, sawa. Lakini kumbukumbu zangu, hii nyumba ni ya marehemu babu yangu.
Ndio.
Hili jina ambalo mimi naitwa Martin ni jina la mzee wangu Martin Lusinga mwenyewe, na kila kielelezo ambacho kimeandikwa ni mimi. Lakini sasa nikaona sasa hivi tayari nina mwenzangu na ubavu wangu, kwa nini nianze kuhangaika hangaika kila siku? Tunatoka hapa lazima nimfuate huko kwake, au twende tukaangalia nyumba za wageni. Hii inatukosti wakati mwingine, alafu tunakuwa hatupo comfortable. Na sheria za kidini na mila za Kitanzania zinasema kama mwanamke unapomchukua lazima aende akaishi kwa mume wake. Sasa mimi ndo nimemchukua ndo mume wake. Kwa hiyo hapa nyumba kwa sababu ni ya kwangu, nikaona kwa nini tujibane bane? Basi lazima nichukue familia yangu nije kuishi nayo hapa.
Uishi na mama sio?
Mke wangu
Sawa.
ndio natakiwa niishi naye hapa. Kwa sasa na wewe vile vile, kwa sababu labda mna mahusiano yenu sijui vipi, I don't care. Kwa unaweza ukachukua ukaangalia nyewe pa kwenda kuishi, au ili mkuwa mnalionaje wote
Sema hivi, niko vizuri, niko vizuri. Yani hata yani nalipokea hili neno kwa 100%. Hata sasa hivi mimi niko tayari nichukue penzi wangu twende zetu anakotaka yeye. I love you.
So much. Nashukuru kwa kunipa vibe la kutosha. Labda mimi nigongelee nyundo kwenye swala hilo. Siku zote wanasema hata moto unapulizwa ingawa hauna kidonda cha maumivu.
Hata maputo yanapulizwa. Maputo ndo yanapulizwa haswa. Kama puto tu.
Sawa sawa. Sasa nikija kwa kusemelea upande wangu kwa elimu yangu niloipata pale nchini Toronto, mimi niseme jambo moja la msingi mno. Kofia zetu hizi mimi nasema bado tuendelee kuzivaa, tusizivue kofia zetu. Yaani namaanisha kofia zetu tuendelee kuzivaa kwa sababu hawa wabaki kuendelea kuwa mama zetu.
Ni nini? Sasa kwa wabaki kuwa mama zetu.
Mama zetu. Ah, bibie huyo. Kasi. Mambo mzima.
Sawa mama. Zima.
Upo?
Nipo.
Upo wapi? Yani kama wewe kweli ungekuwa unaonekana, mimi najua ile kasheshe ya jana watu waliojali ile nyomi lile. Yule kunguru alochukua ndoo ya samaki lazima ningekuona wewe. Lakini sikuoni kabisa.
Mimi nipo. Wewe tu umenitupa.
Mimi nikutupe wewe Kasi? Haiwezekani nikikutupa wewe mimi sawa sawa nimetupa takataka. Takataka ujue ndo kama inatengwa vile na nini, lakini mimi siwezi kukutupa, nitakuwa nimekufananisha na taka. Kweli kabisa.
Lingo, nikuulize kitu.
Ah, niambie, mimi niko transparent.
Hivi kwani uelewi hisia zangu?
Hisia? Kivipi yani?
Lingo, unajua mimi nakupenda.
Hii. Bwana.
Mimi nakupenda na kuhitaji. Alafu yani wewe ulikuwa hata sio kuishi na yule mama.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Kasi. Unajua siku zote papai linaiva lakini haijawahi kuinjikwa jikoni. Wewe mwenyewe unajua mimi maisha yangu Kasi. Unajua mimi maisha yangu.
Sawa, naelewa. Hata hivyo wewe ulikuwa sio kuishi na yule mama. Mama Tini kweli unaishi na yule mama, wewe unampika wapi? Na wala hata muendani. Na mtaa mzima wote unawasema na yule mama.
Mimi nalielewa hivyo, nalielewa kabisa kama mimi I like you pupils. Najielewa kabisa. Umeelewa? Lakini what about me she? Yeah, me is she. Kwa hiyo sasa cha msingi mimi ninachokionelea kwa upande wangu, kwa sababu maisha yangu unayajua fika. Mimi nikiondoka kwa yule mama naenda kuishi wapi? Si nitakuwa transparent mimi.
Lingo, mimi nishakwambia na kwangu na ninaishi peke yangu. Hakuna yote naishi naye. Unaweza ukaja tukaishi wote tukakaa pamoja. Na yani uko free kabisa, unaweza kuja asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku.
Na kumbe kidole chako. Samahani, nikajua kidole changu cha mwisho. Sawa.
Karibu kwangu.
Mimi nakuelewa kwa sababu mimi mwenyewe najielewa. Sawa. Mimi mwenyewe najielewa. Mimi I like she. Mimi mwenyewe ni she, naelewa, niko transparent. Kwa hilo jambo lako hilo nitakaa nitalitafakari. Sawa?
Lakini sikuingilie mapenzi yako, hisia zangu.
Sawa.
Karibu kwangu.
Asante. Na kitanda lakini kwako.
Sasa ndugu yangu, mimi naona nimekusindikiza vya kutosha. Naona nirudi nyumbani kwangu kiendelee na mapishi. Ila nitakuwa mchoyo kama sitokwambia ukweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kuniletea au kunizalia mtoto kama Ringo. Najisikia niko katika ulimwengu wa mapenzi mazito sana. Najisikia niko ulimwengu wa furaha. Kusema kweli, katika maisha yangu, umri wangu huu, nimetembea sana kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, lakini sijawahi kukutana na penzi zito kama la mwanao. Nisamehe sana, nampenda sana
Agnes, unajua mapenzi sio kitu cha kudhulumu nafsi yako.
kweli kabisa.
Alafu mimi, yani roho yangu siwezi kuidhulumu hata siku moja. Nampenda sana Tini.
Woo!
Tini mwanaume wa pekee nayempenda katika ulimwengu. Nashukuru sana kunizalia mwanamume mzuri, ananifikisha nakotaka.
Inatosha ndugu yangu, inatosha. Kwa hiyo
Mimi ngoja nimuoe nyumbani. Naona kama ameshatoka.
aya,
Nimekutana wenyewe.
Oh baba, karibu.
Asante. Naona mashoga mmekutana wenyewe.
Nilikuwa kwenu huko. Ndio ananisindikiza naenda nyumbani.
Ni jambo zuri kwa kweli. Kumbe ulikuwa huko nyumbani.
Kwa nyumbani baba.
Lakini umekula mamangu eh?
Kila kitu kiko sawa.
Umekula eh?
Nimeshakula.
Basi nasema niseme ninashukuru mke wangu kwa kuweza kumpikia mamangu chakula.
Haya, mimi naenda niwaacheni. Haya Agnes.
Asante.
Tutaonana baadaye.
Asante mama.
mama yako anakupenda
Kweli. Yaani nikikuangalia mpenzi wangu, mimi na wewe tunaendana sana. Asante. Chakula na mimi kipo au umenimalizia chote?
wewe.
Ukipika mara yake nitakufanyia kama jana.
Naona sasa umeota mapembe. Unatumia ukubwa wako. Na unajua kama mapenzi hayana umri. Mwanamke ni mwanamke tu, hata wewe. Hawa mali zake hapa. Jua tu wanawake waga wamalizi. Mwanamke ni mwanamke.
Karibu mume wangu.
Wewe unanipanda kichwani?
Mume wangu, mke wa Ringo aliniita mume wangu.
Usiniambie ulikopa kwa Mama Lingo. Ina maana wewe kwa Mama Lingo kwa ukaribu una shida gani mimi kuta kuniambia siku kama unatoka unakwenda kwa Mama Lingo? Alafu usiniongopee na digrii zote za uongo.
Mume wangu, wakati ameniletea taarifa kwamba ananiita, ulikuwa haupo, ulikuwa umeshaondoka.
Wewe usitaka kunichanganya. Maongezi yao maongezi gani? Taarifa zinashindwa kupatikana asubuhi. Asubuhi unatoka pa mume wangu leo na maongezi na mke wake na Lingo, nataka niende kule nikazungumze. Hivyo ndo mapenzi jinsi yalivyo. Lakini wewe mimi nimetoka na wewe uko nyuma unatoka. Maanake wewe una mbawa na mimi nina mbawa. Alafu kibaya ambacho kinaniumiza mimi katika mtima wangu, nakupigia simu upokei. Simu napiga we, napiga, anapokea mtu nasikia we dada yule kwamba number is your calling is not reachable. Kweli?
Simu ilikuwa haina charge mume wangu.
Hata kama simu haina chaji, kwa nini usizungumze? Unanitumia message, mume wangu simu yangu haina chaji, eh? Na kama haina chaji naweza kaweka chaji muda wowote, alafu after hapo ukinipigia labda sipatikani, basi simu yangu ipo chaji. Si hivyo?
Sasa kutumiaje message na simu haina charge mume wangu?
Wewe unajua usinichanganye wewe. Usinichanganye kabisa mimi. Huko leo mwenyewe nimetoka kwa moyo wangu una wasiwasi na kupigia siku sikupati. Moyo umedundia sehemu nyingine. Mimi unanifanyia unanikosea bana. Sipendi mambo yako. Na maana wewe mtu mzima bado hujamaliza hata mambo yako.
Mume wangu, mambo gani tena hayo mume wangu unaoniambia?
Kuna vingapi huko ambao ushavipitia mpaka leo hujaona bado unarudia rudia? Wewe nione hivi hivi. Mimi nina wivu. Na wivu wa kulisi ni mbaya sana. Yaani wenyewe wanakuambia pia kulisi vinazidi. Sasa uangalia visije vikazidi, siku nikaje nikakutoa roho humu ndani. Na kugandisha.
Huko nikisikia huko na vibwana bwana vijana vijana vidogo vidogo huko unarudi na kugandisha huko huko.
Mume wangu, siwezi kukusaliti na kupenda mume wangu. Tumefika mbali sasa.
Alafu wewe hujui mimi babangu nani? Hujui mtu wapi? Feedback about my father. You don't know how. Babangu mimi from Namanyere Sumbawanga huko mwewe kabeba ng'ombe mzima mzima kaenda naye juu. Fyu! Imedondoka mifupa. Sasa wewe nichanganye siku uone kama sijakugandisha. Unatoka kwenye vyombo vya habari front page on every social network, Instagram, Facebook, newspaper, TV and radio and what inside. Twende ndani. Sio tunaishiishi tu mundani kama kambale. Mke ndevu, baba ndevu, wewe mbawa, mimi mbawa, hajulikani nani mume nani mke. Yaani mimi nitoke nao unatoka vipi? Hamna kutoka sasa hivi mpaka jioni. Yo, mke wangu.
Mume wangu.
Hayo maji uliyopeleka bafuni huko umeyachemsha?
Mume wangu, tangu lini ukaoga maji ya baridi?
Unajua wakati mwingine maji yanapitiliza umoto, yanakuwa ya moto zaidi. Sasa kuna viungo vingine vya mwili ni vilaini, vinaiva.
Maji hamna mume wangu, maji yako kawaida tu, kwa wastani, vuguvugu kwa mbali.
Na umeniwekea viungo vyangu vile pilipili manga, pilipili mtama, korianda, iliki, giligirani, chatina chatina, ubui wa Pemba.
Mume wangu, kila kitu ni si kawaida yangu kuandalia maji ya kuoga mume wangu. Ila leo nimekuwekea mafuta ya nazi kwa mbali.
Ah, okay. Mwili upate kuwa line line kidogo.
Umeona eh?
Haujaniwekea naliwa. Kitoka huko tunaliwa, unaenda kuniliwa. Naregea nikikutazama yako macho, naregea zikigusana yangu na yako nalegea. Na hii ndio raha ya kuishi na mama kama wewe. Watu kidogo walikuvuka umri, watoto wadogo wadogo, utapata wapi raha kama hizi eh?
Mume wangu ukiniimbia hivyo nafurahi kweli.
Hivyo
Alafu ninavyokupenda mume wangu, najisikia raha sana.
Na mimi nashukuru Mungu, na pia tukitoka kuoga unanipikia chakula na kula. Nikimaliza hapo na wewe pia nakula.
Umeona?
Twende tukaoge. Twende tukaoge mke wangu.
Mume wangu, subiri kwanza kidogo.
Nini tena?
Nakuja kwa dakika moja. Sawa.
Haina shida, haina shida. Haya ndio mapenzi bana. Raha iliyoje kuwa na mpenzi. Nikitaka kula nalishwa, naona kwenda kuoga naogeshwa. Na kisani tena.
Twende ukaoge mume wangu.
Ah, sasa hivi niko tayari kuitwa mwanaume wa Tanga.
Twende, hiki na kazi yake, twende.
Najua unaenda kuninoa. Omba kunolewa. Jamani. Basi
Mpenzi wangu, lazima niongee vitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu.
Naam.
Kiukweli kitu hicho kinaniumiza sana kwenye moyo wangu.
Nini mpenzi wangu?
Na siku zote Waswahili wanakwambia mficha malazi basi kifo humuumbua. Sasa mimi sihitaji kifo kiniumbue. Nataka niongee ukweli kabisa. Moyo wangu hakuna kitu kingine ndani yake zaidi ya upendo wako. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Asante mpenzi wangu, nakupenda pia.
Na mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
I love you so much.
Naam.
Waswahili wanasema kuwa hata pikipiki yenyewe inapigwa kiki, lakini haijawahi kuwa mwanamuziki. Na kama Mwenyezi Mungu angenipa uwezo, basi tungejenga nyumba yetu angani nzuri, lakini nyumba hiyo ingejengwa na barafu. Ndani yake tungekuwa tunaishi wenyewe wawili, tungekuwa tunapigwa na ubaridi kila mara.
Eh bwana.
Na kazawadi kwenye moyo wangu nimekuandalia. Nilikuwa naumiza kichwa jana, ukawa unaniuliza mbona unaweweseka hani?
Naam.
Nikawa natafakari Nyimbo yenye mistari mizuri like mwah.
I love you.
Thank you, thank you. Thank you so much.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Nikwambie kitu. Yaani siku zote ninavyoishi na siku ninavyozidi kuendelea kuishi, najilaumu ulikuwa wapi hani?
Now, nipo hapa kwa ajili yako. Anasema siku zote mke mwema anatoka kwa Mungu. Ama hakika wewe kwangu ni mke mwema.
Asante kwa hilo. Asante kwa hilo.
Naam.
Nakwambia hivi, usije ukaniacha. Utaniumiza sana. Na si uongo, ni kweli kabisa.
Asante.
Halafu watu wanasema kwamba penzi haligawanyiki. Utakapoligawa penzi langu, nitakufa. Utaniua hani.
Usijali. Kasimu anasema haiwezekani kukuacha wewe, ni sawasawa kumkataza msukuma asile sato.
Haiwezekani.
Love you, love you so much.
Nakupenda pia. Nikwambie kitu kingine.
Now,
Watu wanasema kwamba mwanamume nini?
vijana wanasema mwanaume mashine.
Wow.
Now.
Ninakupenda sana ndani ya moyo wangu. Naomba uzidi kunipenda.
Sawa sawa.
I love you mpenzi wangu.
Usijali. I love you so much. Mwah.
Asante.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kupe zawadi ya nyimbo kidogo. Nimeandika nikapata tabu sana usiku. Nilikuwa nafikiria endapo utanitenda ama pia utanipenda na mimi nitakumisi vipi. Naomba uipokee.
Naam.
Mwenzako nimetulia, utasema mi mkiwa, kumbe si lolote, mchumba umenikimbia, uliniteka akili, sio siri wewe shori, kwa mapenzi moto moto ya uongo na ukweli, sisi tulipeana tulivyokuwa wote wawili, sasa iwapi ile burudani imetoweka kwetu kitandani. Ha, penzi njoo mpenzi. Ndugu yangu Martin,
Ndiyo Bwana Lingo.
unajua sasa hivi nikizungumzia utandawazi umekuwa, lazima utaniambia ni kweli na utanipongeza kusema hivi.
Utandawazi sasa hivi kweli umekuwa, maana kila kitu kipo wazi.
Sasa ukija kuzungumzia kwenye mambo ya mahusiano, tunaweza kusema mahusiano yamedocoverment. Kwa hiyo sasa katika mazoezi nini haya yanaitwa mapenzi yamedevelopment, ukija sasa ukiyaweka mahusiano ndio nakuja kupata kweli mahusiano yame under control. Ndio hii tunaita imedevelop. Sasa naweza nikazungumzia kwa upande wa mama yako. Kiukweli mama yako anaonekana akiwa ananipenda sana. Yaani ananipenda kwa dhati. Yaani kiasi kwamba mimi naweza nikasema tangia nizaliwe sijawahi kupendwa kama anavyonipenda mama yako. Kiukweli najikuta mwenye furaha. Naona kama ananienzi, eh? Kama tunazungumzia kuenzi kama hii nini meli ya nini wanaita hii?
MV mapenzi.
Envi mapenzi, envi mapenzi ni meli ya wapenda nao. Yaani kiukweli ananipenda mno. Yaani lazima niseme kwa dhati kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu.
Mara nyingi kila mwamba ngoma huwa anavutia upande wake.
Kwa
Ila mimi sitaki kuzungumza mengi sana nikajiona kama vile najipamba. Ila kwa upande wa mke wangu, Nashukuru. Ananidekeza sana.
Eti?
Mimi nadekezwa. Naomba Mungu iwe hivi hivi kila siku niwe nadekezwa. Niwe nadeka. Manake pale mimi kama kifaranga kwa mama.
Sawa sawa.
Au mjusi kwenye mbuyu yani. Si unajua mke wangu alivyo vile tafutafu.
Ni kweli.
Yani kwanza ananikoleza. Ananikoleza kwa kweli, sijawahi kuona mwanamke kama yule ambaye ananifanya nikitoka huwa namwazia yeye tu. Hata hivyo tumejaribu kupanga mikakati.
Naam.
Tumejaribu kupanga mikakati yetu. Kwa hiyo wewe soon baada ya kukamilika unaweza ukaitwa kaka.
Eti.
Na wewe ukawa na mdogo wako yani.
Ili mimi niweze kusema kwanza ni jambo zuri kama wewe utasema upate mtoto sasa niite mimi kaka. Na mimi sasa inabidi nijitahidi kwa kweli. Na mimi angalau nipate mtoto sasa baada ya wewe kusema niite mimi kaka, itabidi mtoto wangu nikimzaa awe wa kike nimuite Brazil sasa.
Ndio. Na hapo sasa mtoto atakapozaliwa ndipo utapoona, kwa sababu mama zetu wenyewe ndio walitoa ile wazo. Utakapoona sasa mtoto atakuwa mjukuu mtoto. Yaani mjukuu mtoto. Sasa itakuwaje sijui. Mwanangu mdogo wangu au mwanao mdogo wako.
Ndivyo hivyo tu.
Kuna mixing hapa.
Sasa kuna kingine labda niseme ndugu yangu, kwa nisisitize hapo, kama una kumbukumbu vizuri, wewe ndio ulitoa mawazo nadhani ya kusema hawa wake zetu tuweze kuishi nao mbali, far away.
Far away.
Far away. Yes, exactly, ni Kiingereza hicho. Kwa hiyo hilo mimi nikupongeze.
Lile swala pia lilikuwa zuri kwa upande wangu na nilikuwa na maana ya kuzungumza vile. Sababu zangu za msingi, kwa sababu tukikaa wote kutakuwa na tatizo. Alafu siri za familia sio vizuri kila mtu mwingine akajua.
Ni kweli.
Unajua ile. Kwa mfano mimi na mke wangu tumekubaliana tukae wenyewe. Kwa sababu najua kabisa mke wangu kumvuta pale nyumbani ni kuondoleeni kero.
Ni kweli.
Itakuwa sio vizuri kama wewe upo alafu kaona sikia vile vitu. Maana yake mke wangu mimi ni vuvuzela. Ah, vuvuzela. Yaani hata uwe wapi.
Unamaanisha kelele zile.
Ehe, kelele. Lakini mwenyewe kuna mitindo fulani hivi ambayo inakuwa kama nafunga silencer at the same time. Kipindi ambapo mimi nakuwa na mama yako nyumbani, narudi na mzigo na vipaseli vyangu. Wewe unaponiona lazima unikimbilie, baba, baba, baba huyo karudi shambani na mkungu wa ndizi, mwanangu nakupitipiti. Heshima. Maana mimi ni baba yako na kila siku asubuhi lazima uone namkia shikamoo baba.
Labda na mimi hapo nisisitize jambo moja. Mimi kama mimi unavyosema kwa umri wangu ni mdogo sasa. Sasa kama umri wangu mdogo huoni kama labda naonesha dharau kwako? Si unanielewa hapo?
Na maanisha nini?
Kwa umri wangu.
Shenzi nini? Ndio unachokuona unachosubiria.
Bwana wewe, bwana wewe, bwana unaenda wapi?
Babu, babako mimi.
Sema Martini wewe. Martini wewe. Sasa hivi viti.
Beba mwanangu.
Ndio maana usipende vijana.
Nimeshakwambia na kwangu na ninaishi peke yangu, hakuna yote naishi naye. Unaweza ukaja tukaishi wote tukakaa pamoja. Na yani uko free kabisa, unaweza kuja asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Alafu na maongezi na wewe kidogo. Dakika moja tu.
Poa.
Haya haya.
Okay.
Na ugali unachelewa nao.
Bwana yeye acha tu.
Bwana.
Utakula sasa hivi? Niambie.
Mimi na maongezi kidogo tu, nataka kuna kitu tuzungumze.
Okay.
Naomba hili pia unilie radhi kwa sababu sikukwambia mapema na ndio maana ninatanguliza samahani.
Eti.
Kwa sababu Waswahili wanakuambia hata mshumaa unayayuka lakini hujapewa sifa ya kuwa mchawi.
Wewe bwana wewe una masiala wewe.
Sasa na sisi tuna nani, tuna rafiki yetu mimi na Tini White, kipindi cha nyuma tulisoma wote. Sasa huyo rafiki yetu amenipigia simu, anaoa mwenzetu. Yani leo hii kwa alinipigia simu Kwa sasa ametualika sisi tuweze kwenda leo hii. Ina maana kuna mkidige pale. Kuna mziki pale wamefunga.
Anaitwa nani huyo kijana?
Yeye hata nikikutajia mchumba wangu huwezi kumjua kwa sababu jina lake ni refu. Kwa hiyo pale tunakesha. Alafu sasa wao wananitegemea sana mimi tangia shuleni. Kipindi tunasoma shuleni sasa kwenye mambo ya muziki. Mimi bingwa sana wa kucheza michezo ile ya Pepe Kalle. Walikuwa wananiitaga Mbili ya Beli pale. Mbili ya Beli, unamkumbuka Mbili ya Beli?
Namkumbuka.
Sasa mimi pale nikipiga pale. Au wakati mwingine wanapenda sana kuniita nani yule Mabe, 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 wananifanishaga. Ndio maana sasa utani utani mwingi shuleni. Sasa wao ndio wananitegemea mimi kwenye muziki. Nakwambia kipindi hicho sasa shuleni tunaalikwa, kuna shule moja kwa Msoma huko tulialikwa sisi nakwambia. Sasa mimi ndo wananitegemea, tulicheza kwenye hall siku hiyo mpaka mambo ya makempo makempo ikatokea fujo. Pale watu wamekimbia, wamekamatwa watu wote, lakini mimi sikukamatwa. Sasa asubuhi ndo watu wanahoji pale. Hey, imekuwaje mbona hujakamatwa Lingo, imekuwaje? Nikamwambia mwenzoni nilijificha kwenye chupa ya champagne. Ndio maana ufupi na upenda. Hey.
Sasa sikiza nikwambie mpenzi wangu.
Naam.
Mimi nasema wewe nenda, sikukatazi mahala popote.
Sawa sawa.
Kwa sababu wewe bado. Alafu una marafiki zako, nyinyi vijana, lazima kila sehemu.
Ni kweli.
Mimi sikukatazi, nenda. Ila napenda sana uaminifu. Na kuomba tafadhali, nenda kwenye sherehe, fuata sherehe, ulionambia liwe hilo hilo.
No. Ndio.
Sikukatazi. Popote wewe nenda, ila ufuate kile ulichonambia hapa. Zaidi ya hapo mimi tutakorofishana. Utaniua kusema lo kweli. Alafu najua yani mimi katika mambo
Ah, isifikie huko.
nitawakusanya.
Tusifikie huko bwana.
Alafu nikwambia, unajua mimi nina namba, mimi mgambo.
Wewe.
Na waburuzaga huko machinjioni huko na waburuzaga, nakamata nakamata.
Siwezi kutoka nje bwana.
Jiangalia, nakwambia kweli.
Ah, hamna mchumbangu.
Mimi mwenyewe niko babu kubwa.
Sasa jambo la umuhimu, mimi siwezi kukusaliti wewe. Wahenga wenyewe wanakuambia, umeona miwani yako hiyo ina glasi lakini huwezi kunywea maji. Nakupenda sana.
I love you.
I love you too.
Kwa hiyo baadaye
Ah, mimi nataka nikusongee ugali ndo niondoke kwanza.
unanisongea.
Ugali ule vizuri ushibe ndo naondoka. Asante. Umenibusu kwenye mkono.
Haya.
Huu ndo nalia chakula leo, wala sinawi kwa sababu nishaninawisha tayari.
Haya bwana.
Mimi najiuta watu. Mimi si mimi napendwa jamani.
Hatari.
Sijui kwa nini kila siku mimi jamani, si wengine. Jamani. Mimi napendwa sana bwana. Mapenzi kama draft, asikwambie mtu wa nje ndo anaona. Kwa hiyo watu wanaona jinsi ninavyopendwa. Ukiwa nje draft unaliona. Ndio watu mimi wanakuta mimi napenda. Shakubaliwa. Kasi. Kasi. Odi. Kasi.
Nipo huku. Ah, Limbo. Umekuja.
Yes, niko hapa kwa ajili yako.
Karibu.
Asante. Mambo lakini.
Safi. Ringo, jisikie kuwa huru. Hapa ni kwako na mimi ni mali yako. Fanya chochote kile unachotaka.
Aka? Yeah, I feel good. Asante. Kasi. Look at me.
Karibu.
Thanks.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Hey. Kasi, nguo zangu umeniwekea wapi? Haya. Sasa kwa nini umefanya hivi sasa?
Kwa nini?
Sio kwa nini Kasi, umekosea. Mimi nilipanga nikishaamka tu mida hii mimi niondoke. Sasa nguo zangu umeziloweka. Kwa nini unafanya vitu vingine ghafla ghafla hivi jamani kama chafya?
Mimi sijajua, nilijua bado upo na ndio maana nikaamua kuzifua. Nikajua unaondoka mchana hivi ama jioni jioni.
Yaani leo ndo nimeamini. Hata mlevi anatapika lakini sio mjamzito. Sasa angalia sasa mimi naendaje nyumbani sasa jamani? Ushanitafutia vita sasa mimi.
Nisamee mpenzi wangu.
Basi nije hivyo hivyo ikiwezekana nivae mbichi niondoke mimi.
Unaonekana zombichi, watu watakushangaa.
Sinawaambia mvua.
Mvua, jua lote hili mvua inatoka wapi?
Nitaambia nimetemewa mate na nyoka bwana. Hata nyoka si wana mate tu.
Vumilia tu zitakauka.
Hizo hazikauki hizo. Watu ungesema kuna mnada, ungesema watu wafunge mvua. Naona kama mtanga sasa.
Nisamee basi.
Siku si utanifua hata mimi wewe.
Sasa mke wangu, wale jamaa wawili walikuwa sijui wamekunywa pombe gani, sijui shimwa, sijui mkangafu, sijui tuseme chimpumu, au hizi pombe za mitaani huko hizi nyingine za kufunga umu, yaani kwamba hata mzigo ukija unakuwa una balance unatembea nao. Wako njiani wanatembea wanapiga makelele, wanajiimbisha imbisha, wakapita sehemu kuna mwanga mwanga. Sasa katika ule mwanga kuna gari zimepaki bana. Mmoja akajiona kwenye kioo akasema, kile kioo akakitathmini, akakisogelea namna ya kona. Huyu sio muuza duka huyu ananidai huyu. Jamaa akasema nani? Huyu namwangalia huyu sio yule muuza duka ananidai huyu. Jamaa akamwambia hebu toka tu angalie ndio yeye ase. Jamaa akaenda pale mlevi mwingine. Akaenda akakaa kwenye kioo akaangalia akasema wewe kweli akili zako sio nzuri. Sasa huyu si mimi kabisa huyu. Jamaa akarudi, huyu muuza duka. Jamaa akamwambia hebu toka bana. Akakaa mlevi mwingine akakaa akasema huyu mimi sio muuza duka. Wakabishana pale mwisho wakavutana. Ao nyimbo zao zile lele lele huyu lele ya mwana. Lele lele huyu lele ya mwana. Wakafika mpaka nyumbani. Kufika nyumbani yule mmoja akamuaga pale mwenzake vizuri, yule mmoja akaachwa nyumbani kwake pale anagonga mlango. Kagonga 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 saa 4, saa 5, saa 6. Mwisho akatokea jirani wa nyumba ya pili. We baba we, unagonga mlango masaa yote tunakusikia, mwenye nyumba mwenyewe hayupo. Yule sasa mlevi akasema, kama hayupo basi mwambie kesho akija kuna mgeni wake hapa alikuja. Yaani amelewa mpaka amepasahau kwake. Pombe hizi bana ukinywa unatakiwa ule. Pombe unakunywa ujala.
Hodi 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 hodi. Jamani, habari za hapa?
Oh, karibu. Nzuri, karibu.
Asante, asante.
Karibu kiti dada.
Ah, hapana, wala sikai.
Sky, ila nina tatizo.
Shikamoo bwana.
Marahaba, hali gani?
Sawa.
Nina tatizo ndugu yangu.
Kuna nini tena?
Ni huyu Bwana Lingo. Bwana Lingo ameniaga tangu jana asubuhi mpaka sasa hivi sijamuona. Alivyoniaga kaniambia kwamba wanakwenda kwenye sherehe ya rafiki yao yeye na wewe. Sasa nashangaa kukukuta hapa. Hivi nimeshukuru kweli nimekuona hapa. Inakuwaje huko hapa mwenzio sijamuona mpaka sasa hivi?
Sasa mama, kama unasema Lingo ameenda kwenye sherehe,
Naam.
na hiyo sherehe ni ya rafiki yetu ambaye tumesoma naye sisi. Sikatai. Unajua sisi binadamu pia vile vile kuna kughafilika. Huenda kweli akawa amenipitia, lakini mimi hapa amenikosa. Na vile vile kama ni shughuli ya mwenzetu ambaye tumesoma naye, kuna marafiki wengi, labda amempitia rafiki mwingine. Na mnasema kwamba kweli tulikuwa twende wote, labda baada ya mimi kunikosa ikaona atapata usumbufu tena kwanza kunihangaikia niko wapi, nitafute wapi, vipi. Na jana mimi simu yangu kidogo ilikuwa imezima chaji. Ehe. Naona sasa atakuwa ameamua yeye aende kuniwakilisha mimi mwenzake, rafiki yake.
Kuwakilisha? Nisikilize kwanza nikwambie. Kwa kweli siwezi kuishi bila Lingo. Natia, yani inanitia sana wasiwasi. Sina amani ndani ya nafsi. Nimeshangaa nimekukuta hapa wakati kasema kwamba yeye na wewe mnakwenda kwenye sherehe. Sasa nashangaa nifanyeje sasa mimi mpaka sasa hivi sijamuona huyu mtu. Hebu niambie kwanza.
Ndo maana nakwambiaje mama? Unajua ni jambo rahisi sana. Ni rafiki ya mwenzetu. Ndio maana yeye ameenda, naamini pia ameenda kuniwakilisha. Ndio maana nasema kwamba labda ilikuwa tu ni usumbufu kunitafuta tena mimi na nini, niko wapi. Lakini Lingo mimi namwamini, ni mtu smart sana. Hawezi kufanya jambo lolote baya. Na kama kungekuwa na taarifa tofauti mpaka sasa hivi na nchi yetu jinsi ilivyo, kwa sababu kuna mtu tu alitekwa dakika 2 kupita au 3 taarifa zikafika Tanzania nzima. Unaona bwana alikuwa anaenda gym. Sasa itakuwaje tangu jana mpaka leo taarifa zisifike? Na shughuli zetu kama unavyozijua zina vigodoro. Kuna kukesha mpaka asubuhi eh? Labda na vimtungi mtungi kapiga kaamka na vyenyeova. Na anaoa sijui nani. Amekwambia anaoa nani?
Kwa kweli hajaniambia chochote. Mimi kaniambia anakwenda kwenye sherehe yeye na wewe. Hajaniambia ni ya nani.
Sijui Abdalla, Elisha Kawia, Sizani. Nani mwingine? Juma Jadi. Juma Jadi, Dungu. Au Kebini. Cholo. Sio Cholo. Au Fela. Sio Fela. Nani? Au nani. Lakini hata hivyo ngoja tu na Kiudi anaweza akaniambia nani alikuwa anaoa.
Sina jinsi, mimi ngoja niende.
Sasa mama unaenda wapi tena? Umekuja hapa mwanao umenikuta niko na mkweo, eh? Mke wangu, jaribu kumpikia hata kaugali basi mkweo. Na kapande ka samaki kale.
Baba, chakula hakimezeki hata mara moja. Tonge nitaliweka wapi? Lazima nitalitema. Mimi ngoja niende. Siwezi kuishi bila Lingo mwanangu. Mimi ngoja niende.
Amfanyie mpango mkwe wako.
Hapana. Baba, chakula hakimezeki. Mimi ngoja niende. Hakiliki chakula.
Nikutoe basi dada.
Haya.
Haya, asante. Asante.
Wivu wa kizee. Mapenzi yako pale pale, hata ukizeeka wivu upo. Yaani wivu umewekwa katika mapenzi tu. Asema mamangu leo anamuonea wivu kijana yule. Ama kweli mapenzi hayana umri.
Sasa hizi
Salama.
ndio hivyo, naona upo.
Mimi nipo yani da sina taraha.
Kwa nini tena?
Kuone leo siku ya ngapi mpenzi wangu? Eh? Kweli jamani, kweli mimi naweza kuishi bila wewe kweli? Eh?
Ni mambo tu yaliingiliana kidogo, ni viuchovu uchovu tu ambavyo mimi vimenitokea huko na nini.
Aha.
Kwa kweli bwana wewe acha tu yani.
Pole sana.
Naona ulishikwa na wasiwasi sana.
Yaani sina hata raha, sina amani, yani hata chakula hakiliki nikikufikiria mpenzi wangu. Jamani, karibu sana basi.
Asante kule bwana, nimepewa majukumu mazito kwa sababu hata wahenga wanakwambia hata mic ni speaker.
Ndio.
Umeshanielewa eh? Lakini yenyewe ile haiwezi kulipwa mshahara bungeni.
Ah, wewe.
Kwa sasa kufika pale majukumu yakanibana. Unajua kama nilivyokuambia mimi pale ni mtu ambaye najua kucheza mziki.
Ndio.
Nikaanza kwamba njoo ucheze kwenye mziki kidogo. Kuna ratiba nyingine huku, mara hivi, kwa majukumu mengi nakuta nimepewa pale.
No.
Na jambo lingine ambalo lilituchelewesha sisi haswa haswa ni hawa wapiga matarumbeta.
Eh.
Baada ya kufika zamu yao kuyatambulisha pale, kwa sababu mimi nimewekwa kama MC pale.
Ndio.
Wakaanza kupiga matarumbeta. Kila wakipiga matarumbeta, maskini ya Mungu matarumbeta yali. Kila wakipiga matarumbeta, matarumbeta yali. Basi pale kwa uelewa na utu uzima niliokuwa nao, nikasema huenda hapa kuna ushirikina. Tukafanya pale mpango nini, mganga, waganga wakaja, kula akifanya madawa, kila akifanya madawa pale wanakwambia hamna kitu tunachokiona.
Tu.
Kumbe kuja kugundua pembeni kulikuwa kuna mama mjamzito anakula embe chachu. Sasa wale wapiga tarumbeta tamaa zao mate yanawajaa, sasa hawawezi kupuliza. Nikaja kugundua ukitaka kumkomoa tu mpiga matarumbeta we mpe embe tu. Hawezi kupiga, si mate yanajaa.
Mama.
Ndio kilichokuwa huko. Haya makweli wamenipa majukumu mengi sana.
Sasa mpenzi wangu nataka nikuulize kitu.
Naam.
Nikupikie kwanza chakula au kwanza wewe ndo kaoge?
Kitu kikubwa mchumba wangu, kutokana na viuchovu.
Naam.
Wenyewe wahenga wanakwambia taa inawashwa. Sawa bwana, lakini sio pilipili. Kwa sasa kitu cha msingi kabisa mimi nachoonelea unitayarishie maji ya kuoga kwanza. Ukinitayarishia maji ya kuoga ndio nipate chakula muro hamashalaha mutafakal.
Maji ya kuoga. Aka sitaki.
Acha zako bwana.
Poa.
Nitakuhadisia kingine jana.
Eh?
Kuna binti moja alicheza huko kwenye ngoma. Si unajua Wazalamu wanacheza hivi. Akaingia chini ya ardhi, tulipata tabu kumvuta. Tulipata tabu kumvuta sana.
Iwewe. Sawi bwana. Haya. Hatari hatari. Sasa hapa Mama Tony 10,000, Mama Hadija 30,000, Mama Abel hapa namdai shilingi 3,000 tu.
Mama.
Oh, karibu.
Asante. Asante sana. Naona unafuafua kidogo.
Nimefua hapa mwanangu.
Sawa sawa, shikamoo.
Marahaba, habari za huko tokako?
Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Mwanangu, mbona umenitupa sana?
Ni hali ya kimaisha tu mamangu, mambo ya hali ya hewa yanapobadilika, mabadiliko ya nchi ndio yanasababisha vijana tuweze kubadilika na tuweze kuhangaika kuwajibika kwenye nchi kitaifa.
Umenitupa sana mwanangu. Hata mara moja moja kuja kuniona.
Sio hivyo, ndio maana nasema huwa anajituma kwenye kuhangaika kwenye maisha, na ndio maana wahenga wana kauli yao hapa, wanasema kwa hata viazi vitamu vinakaba kwenye shingo, lakini havijawahi kuchukuliwa hatua ya kisheria.
Maneno yako.
Vipi mwenzangu, yupo Martin?
Martin katoka.
Na hajasema mnaelekea wapi?
Hakuniaga kwa kweli. Niambia tu anatoka. Hakuniaga anaenda wapi?
Martin, habari yako?
Mbona Martin hajakujibu?
Hamna mamangu, si unajua tena binadamu huwa anaamka tofauti, huwezi kujua kaamkaje leo. Kweli. Unajua tena. Martin.
Unasemaje?
Nilikuwa nahitaji labda kufanya mazungumzo kidogo.
Hivyo unajua ni adui yangu sana.
Adui mkubwa kuliko hata mzee wa Shanti. Adui kubwa kuliko hata Bolo Yangi. Kuliko hata Carlos. Ulichokifanya nafikiri kiko sawa? Wewe si Yuda Madakaskos wewe. Msaliti, si ndio? Sasa vile ulivyomsaliti mama yangu, angalia na mimi ninavyomsaliti mama yako.
Martin, unasemaje? Mbona sikuelewi?
Sikielewi nyimbo ya Davido hiyo. Sikielewi mama, sikielewi. Ukitaka kuelewa zaidi muulize mwanao huyo hapo, sio mimi.
Lingo, mbona siwaelewi maneno yenu yananichanganya sana? Eh? Mbona mnanichanganya maneno yenu ambayo sielewi? Wewe na Tini kuna nini katikati yenu? Oh, Agnes.
Magdalena, unatisha.
Ndugu yangu.
Umependeza.
Asante kupendeza kawaida yangu dada.
Wow, hongera.
Asante ndugu yangu, habari za hapa kwako?
Mimi kwema.
Nenda wapi?
Naenda kwa Saidi Msomi pale bondeni pale. Si kuna vijana wangu pale wanauza mitumba, nguo za watoto?
Ah, wale vijana wako wa kazi.
Ehe.
Ah, sasa Agnes, huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Aha. Basi turudi mpenzi wangu.
Hapana. Sasa ni hivi shoga yangu. Tini na Lingo wana tatizo gani? Mbona hawaelewani sasa hivi? Hawaelewani sasa hivi?
Kwa sababu gani?
Kwa kweli sijui, kwa sababu Lingo alikuja pale nyumbani akawa anaongea na Tini. Tini akamwambia, wewe ni adui yangu. Wewe ni msaliti wa mama yangu. Ndio.
Msaliti wa mama yangu.
Ndio.
Ina maana gani sasa hii?
Sielewi. Ndio nimekuja kukuuliza, labda unaweza kuwa unajua tatizo ni nini.
Magdalena, jinsi ninavyojua urafiki wa hawa watoto tangu akiwa hivi mpaka sasa washakuwa wakubwa. Leo hawaelewani kwa sababu gani? Kuna kitu. Haki ya Mungu, kuna kitu. Na huyu Tini wetu hawezi kuzungumza hivyo, lazima kuna kitu hapa. Jinsi urafiki wa wale watoto leo anafikia hatua hiyo kweli. Sasa mimi mama Magdalena ninavyoona, kwa vile wewe umekuja kwangu, umekuja kuniuliza hujui, na mimi ndo ananipasha habari sasa hivi sijui. Mimi naona eti wewe kwa sababu unamudu sana Tini White, unamudu, ni mpenzi wako, ni rafiki yako, mbembeleze, mwambie kwa sababu gani mnagombana, kuna nini hapa, au sio? Na mimi nitamkumbatia mpenzi wangu taratibu tu, na nitamuuliza kulikoni, kadiri vilivyo atanambia kila kitu. Naona jibu litapatikana Magdalena, lakini hivi hatuwezi kupata jibu.
Basi sawa. Kama ndio hivyo, unaenda hivi. Tuongozane na mimi narudi zangu nyumbani. Wewe unaenda kuangalia vijana wako wa kazi. Twende.
Hey. Hii nayo jipya. Ndio hivyo. Kwa sababu jinsi ninavyojua mimi hawa watoto.
Mwenzangu, mbona mabegi unaenda wapi?
Kuhusu.
Hayanihusu? Kivipi mume wangu hainihusu?
Unataka kuelewa? Nenda kamuulize mwanao utajua nini. Go and ask him.
Tini! Tini! Tini!
Ah, Rozi. Mambo mzima.
Poa, mzima. Mzima.
Sasa mbona umekaa hapa peke yako unashangaa shangaa? Ningesema basi kuna mvua, ningesema Rozi kajistiri chini ya mwembe, lakini hamna mvua, kuna jua. We Rozi wewe.
Niambie.
Ah.
Jamani.
Wewe mtoto ujue mzuri wewe.
Kweli eh?
Yaani kadri ya siku yani unavyozidi kukua, unazidi kuwa mzuri.
Kweli.
Unajua wewe mzuri sana wewe. Ah, Rozi, yani Rozi wewe, yani tangia zamani yani Martin.
Si ulianza? Namalizia.
Lingo, mbona uko hivyo? Sijakuzoea kukuona ukiwa hivyo. Nimezoea kukuona ukiwa na furaha.
Ni kweli Kasi. Mimi naamini wewe ndo faraja wangu. Wewe ndo wakunipa furaha katika maisha yangu.
Nalijua hilo, na ndio jukumu langu kubwa sana kukufurahisha wakati wote. Nakupenda Lingo. Sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Unapoumia wewe ndipo napoumia mimi. Nakupenda Lingo. Na jukumu langu kubwa kwako kukutoa kwenye moto na kuleta kwenye vuguvugu. Lingo, nakupenda.
Asante.
Acha nikakuandalia maji ya kuoga, upate chakula safi ambacho utakipenda na kukifurahia pia.
Asante Kasi.
Lingo, nakupenda.
Agnes,
Naam.
kukaa kimya haisaidii chochote. Tini leo siku ya tatu nyumbani hayupo. Tini aliondoka na begi, na katika kuondoka kwake majibu yake yalikuwa sio mazuri. Tini alikuwa ananijibu jeuri, nikimsema hivi ananijibu jeuri, na sija kumkosea chochote Tini. Lakini nashangaa na leo ni siku ya tatu Tini hayupo nyumbani.
Magdalena. Magdalena. Kinachonishangaza sana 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 sana, wakati Tini ameondoka kwako na mimi Lingo kaondoka, leo na siku naye ya tatu sijamuona Lingo. Leo ananiambia kwamba hivi Tini wote ameondoka na siku ya tatu, ni kitu cha kushangaza. Halafu mara ya kwanza wameniambia kwamba wamepishana kauli. Na kwa nini waondoke pamoja? Pana nini hapa? Mpaka leo sijamuona mimi siku ya tatu.
Agnes, Tini nampenda sana na sija kumkosea hata siku moja, hata ile kumsaliti. Lakini nashangaa Tini siku kaondoka kwa majibu, yani majibu ya ovyo ovyo. Leo siku ya tatu hajarudi. Sasa Agnes, tunafanyaje?
Naam, swali zuri. Swali zuri. Hiki kitu sio kitu cha kufumbia macho. Umenielewa? Hiki kitu tukikaa kimya kitazidi kuendelea. Magdalena, nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Tupambane.
Odi. Odi.
Nani?
Mimi
Nani?
shemeji yako.
Ah, kumbe shemeji.
Ndio, habari yako?
Habari yangu salama.
Ndio, wazima lakini.
Wazima.
Sawa sawa kabisa. Mimi sio mkaaji sana. Nilikuwa napita kidogo niongee na ndugu yangu au nimjulie hali angalau kidogo.
Ndugu yako yupo lakini hajisikii vizuri kidogo.
Nini tena haswa?
Ah, sijua jana amekimbia kama Bolt, kwa leo kaamka yuko sawa.
Ah, kakimbia kama Usain Bolt. Ah, ni sawa kulingana na hali ya hewa za sasa hivi. Hata kibondo kilichoanguka juzi hapo kwa kweli kimeleta maafa makubwa, nyuzi joto karibia 75 zimepanda sasa.
Hai. Ah.
Basi nitie basi nizungumze nao angalau kidogo hivi.
Mume wangu.
Tini! Tin baby.
Nakuja.
Ah, kweli anaumwa. Maana tukisema yupo kwenye maji tungesema chula tosha. Maana sauti imebanwa kabisa.
Anaumwa.
Ah, basi sawa sawa.
Umefuata nini hapa?
Eh?
Umefuata nini hapa nakuuliza?
Ndugu yangu, sio kwa ugomvi. Nikuja hapa nikujulia hali na tuweze kuzungumza au kubadilishana mawazo.
Tunabadilishana vipi haya mawazo? Umekujaje kwanza mahali hapa?
Sawa, naelewa ndugu yangu kama tumekoseana mimi na wewe au nimekukosea. Lakini naomba univumilie tuongee angalau kidogo tu mimi na wewe tuzungumze. Tafadhali.
Sitaki undugu na wewe. Changanya mbaliga sepa.
Samahani.
Mume wangu. Kamsikilize japo dakika mbili tu. Msikie nini anachotaka kusema.
Ah. Huyu mnafiki.
Hamna ndugu yangu nakuomba.
Mnafiki. Ah!
Samahani. Bwana, tafadhali ndugu yangu.
Piga magoti hivyo nini unajifanyia muhindi? Eh?
Mume wangu. Mume wangu.
Vipi nani Chopra? Vipi? Priyanka?
Hapana, ni hali halisi ya ubinadamu. Mimi ni amphibia. Tuoneane huruma ndugu yangu.
Sasa
Mimi ni kama mamali achukulia hivyo.
nakubali kwenda kuzungumza na wewe.
Ndio kabisa.
Lakini sio dakika ngapi mama?
Sawa.
Mbili tu zisizidi.
Nakupa hizi mbili.
Ndio.
Umekubali?
Sawa jamani, sawa.
Mume wangu, si ujisikii vizuri? Subiri kwanza.
Ah, pole sana.
Hebu niache bana wewe. Unakuwa na shobo kama mwanamke akimboka.
Sawa.
Chawa kunguni.
Mume wangu.
Haya bana. Upo kwako.
Twende nikupe mbili.
Umeona?
Dakika mbili.
Aha, sawa. Shemeji. Ah, nashukuru.
Haya.
Nichemshie uji mzito.
Sawa mume wangu.
Sawa?
Na ndimu kidogo.
Eh?
Sawa, shemeji, tutakuja.
Haya.
Uje kwako. Kasi pamoja na Rozi na Bwana Lingo hapa. Tumetana hapa tujaribu kuzungumza mawili matatu. Tuwekane sawa. Nafikiri kati yetu hakuna asiyejua mtaani hapa wanatuzungumzia vipi. Midomoni mwa watu tumekaa sana na tunazungumziwa vibaya kwamba mahusiano yetu sisi na wazazi wetu. Nafikiri wote tunajua kwamba mimi natembea na mzazi wake na Lingo, na Lingo pia anatembea na mamangu mimi. Lakini tumekaa sisi wawili tumelizungumzia hili swala, tumeona kiukweli katika mila na desturi za Kimtanzania kama tunajitukanisha au tunavunja miiko kiujumla, na tukasema kwamba kwa nini tusikae sisi tukavunja huu mzizi wa sisi kusemwa vibaya. Maana kila unapopita mambo yanakuwa ni yale yale, kwa sababu hata mengine yanakuwa hayakai sawa, kwa sababu kuna kitu sisi tunakikosea sisi wenyewe. Kwa kuwaita hapa maana kubwa ni kutaka kuwaweka wazi, kuwajulisha kwamba sisi tumezungumza kitu gani, na kile ambacho tumekusudia ni kwamba mimi sasa hivi na mwenzangu tumekubali kuvunja mahusiano ya wale wazazi wetu. Kwa hiyo tumekubali kila mmoja kati yetu hapa kubaki na mpenzi wake ambaye wanalingana hata kiumri. Mimi kutoka moyoni mwenyewe nimekubali kuishi na Rozi, mke wangu mtarajiwa, na niliondoka pia kule kwa sababu hiyo hiyo. Na Lingo pia naye nimezungumza naye, amesema pia yuko tayari kuishi na Kasi. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kwa upande wetu, na hata baraka pia za Mwenyezi Mungu zinaweza zikatutembelea, kwa sababu hata mambo mengine yalikuwa hayaendi sawa, nuru pia zinapotea wakati mwingine, hata urefu tunakosa kwa sababu tu ya dhambi ambayo tulikuwa tunaifanya.
Sawa sawa. Mimi nizungumze kitu kimoja ndugu yangu Martin. Inatupasa kabisa tukubali kama sisi tulifanya makosa. Na makosa haya ni makubwa sana. Siku zote hata kistuli unavyokiona ni kiti, sema chenyewe hakipandishi majini. Nikizungumza hili nazungumzia kwamba sasa hivi inatupaswa kabisa mimi na wewe ndugu yangu tuweze kubadilika kabisa. Sababu kama nyama inasingiziwa tu, Nyama yenyewe inaikuwa mishikaki lakini ikamatwe na trafiki. Kwa jambo la msingi kwa upande mwingine niweze kuwazungumzia wake zetu sasa. Sisi upande wetu tumemaliza. Labda sijui tuwasikilize wao wanasema nini. Wanazungumzia nini? Tafadhali, sijui wanazungumzia nini wao.
Kwangu mimi niko tayari na nilikuwa sipendi mlivyokuwa mnaishi zamani. Yu mwenzangu.
Na mimi hivyo hivyo, sina pingamizi na hayo.
Nadhani umewasikia wake zetu. Martin, sijui unasemaje hapo.
Na ni jambo zuri kwa wao pia kukubaliana na hilo, na sifikiri kama kungekuwa na kipingamizi chochote kwa sababu tayari hali ipo. Na nafikiri swala la ndoa lingekuja haraka sana ili kuthibitishia umma kwamba tumebadilika na sisi ni watu wa design gani sasa hivi, tuwe na wake zetu. Unajua unapokuwa na mwanamke kama hivi kijana mnaendana inakuwa afadhali kidogo.
Sawa. Kingine labda nishereheshe kidogo hapa. Siku zote hata jipu linatumbuliwa, lakini sio mwanasiasa. Kwa cha msingi labda ni tufanye jambo moja, tuweke labda mikono yetu hapa. Tafadhali, tafadhali, tuweke mikono yetu hapa.
Sasa hii kama shauri nsoka hii.
Ili kutia baraka hapo.
Alafu wewe sasa ndio yule babu ambaye alikuwa anapigwa chupa yule za kichwa bu.
Naweza nikaahirisha zoezi.
Au siailishe, tuendelee tu.
Sawa sawa. Wote kwa pamoja ningependa tuseme ndoa na ifungwe. Ndoa na ifungwe.
Ndoa na ifungwe.